Dozen Selection.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is DS Dozen Selection. To check kupitia Instagram at Dozen Selection. Usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at Dozen Selection ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Bwana, guess what? Leo tumedondoka Sinza kwa Remi ambapo WHOZU, mmoja kati ya wasanii wa Kitanzania ambaye anatamba na ngoma yake Turn Me On kutoka Too Much Money, leo amefungua duka lake WhozuEmpire, au sio? Bana, muziki unaonekana kama unalipa hivi mpaka WHOZU ameamua kuhamia kwenye biashara, au sio? Twenzetu ndani alafu tuone ni mazaga gani ambayo yanakuwa yanapatikana hapa. Tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection. Mimi naitwa Jackie Charles.
2020 inaweza kuwa ni best year, yani mwaka umeanza vizuri kwa WHOZU. Inawezekana amefuata nyayo za mabosi wake wa Too Much Money, I don't know man. Brother,
Niambie brother.
karibu sana Too Much Money.
Ah, bwana asante. Asante sana.
Mchongo vipi mzee?
Mchongo uko vizuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo ni siku yangu pia ambayo itakuwa ni kumbukumbu kwangu mimi kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitamani na kitu ambacho pia nakipenda baada ya mziki. Yaani kitoka mziki nilikuwa napenda kufanya biashara. So nafikiri ni jambo kubwa kwangu na namshukuru Mungu limekamilika kwa sababu ilikuwa ni process ndefu sana, na hata mashabiki zangu niliwaahidi kwamba nafungua duka, nafungua duka, nafungua duka, nafungua duka. So mwisho siku leo hatimaye siku imefikia na nimeweza kufungua duka langu, na kama unavyoona bidhaa zipo kibao, nguo zipo za kiume, nguo zipo za kike, na bei ni affordable, ni mtu yote anaweza kanunua, tofauti sio bei kubwa. Kwa hiyo nafikiri ndoto yangu ambayo nilikuwa naitamani na imetimia, ndoto ya pili. Maybe kuna ndoto ya tatu, ya nne, kwa naendelea kupambana, napambana tu ndugu yangu. Yeah.
Inspiration umeipata wapi? Ni kwa sababu ya kuwa karibu sana na kakako Frank Knows pamoja na Freddy Vunjabei?
Kaka zangu pia wameniinspire kwa sababu mimi kipindi niko mdogo nilikuwa naona hustling zao, the way wanavyopambana mpaka sasa hivi wamekuja kuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Ukimwangalia Frank Knows, ukimwangalia pia Freddy Vunjabei. So ukiacha mbali kipaji changu cha muziki na Mungu alivyonijalia kipaji vingi, maybe ukiniongelea mimi unaongelea entertainer, na unaniongelea rapper, unaniongelea comedian na nini. Kitu kingine ambacho nilikuwa nakipenda kukifanya kwenye maisha yangu, endapo mimi nisingekuwa msanii, lazima tu ningekuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa napenda kingine ni kufanya biashara. Kwa hiyo nafikiri inspiration pia imetoka kwa kaka zangu na pia imetoka kwenye familia yangu pia, kwa sababu hata mama yangu ni mfanyabiashara, biashara ndogo ndogo za naelewa ni dukani. Babangu pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mimi pia napenda kufanya biashara. Yeah.
Okay, poa. Muziki unalipa, that's why umepata pesa ya kuinvest kwenye biashara, au ni michongo mingine imefanikisha hili?
Nafikiri pesa imetoka kwenye mziki kwa sababu idea ya kufanya biashara ilitokana na nilipoenda kusaini mkataba wa Too Much Money. Na ile payment fee, mimi ndo nilichagua kwamba hii hela nataka ingie kwenye biashara, ingie kwenye kutafuta frame, ingie kwenye kumalizana na mambo ya TRA, ingie kwenye kufunga mzigo. So mimi mwenyewe ndo niliamua kufanya biashara. Kwa hiyo hii hela yote imetokana na mziki, mimi kuwepo kwenye mziki, haijatoka tofauti na sanaa yangu. Kwa hiyo ndo maana nikasema WHOZU kitu cha kwanza kwenye maisha yake ni mziki. Kazi ya kwanza ni mziki, lakini kiacha mbali mziki anapenda pia kufanya biashara. Kwa hiyo biashara inakuwa ni sehemu ya pili. Kwa hiyo anaweza kawa ni msanii ambaye pia ni mfanya biashara. Yeah.
Washikaji walikuwa wanategemea kumuona Tunda hapa, yani akiwa anakusupport labda kwa hizi movement, kwa sababu leo ni brand new day ya kwako, siku yako, au sio? Iko wapi?
Nafikiri atakuja kwa sababu yeye pia ana project zake ambazo nafikiri anaanza kuzifanya mwezi wa pili. Sasa hivi ameanza kidogo kidogo, ataanza kuzifanya mwezi wa pili. So yupo kwenye maandalizi. Yaani mimi ninavyokuja dukani, yeye pia yupo kwenye mchongo huo wa kukamilisha project zake zikae sawa. Kwa hiyo mimi nimewahi tu kuja dukani asubuhi kwa sababu nilitaka nikutane na wateja wangu na mashabiki zangu pia na nyie pia ambao mnanisupport. Nafikiri yeye kwenye saa 7 saa 8 atakuwepo pia hapa. Yeah.
Huu mchongo ni wa share we na yeye au ni mchongo wako binafsi?
Sio share. Ni mchongo wangu binafsi, ni duka langu binafsi, Ni nguvu zangu mimi na ni jitihada zangu mimi, na hata yeye ndio maana nikakwambia ana mishe zake ambazo ana prepare. So nafikiri Mwenyezi Mungu pia atamsaidia na atafanikiwa pia kama mimi nilivyoweza kufanikisha kufungua duka siku ya leo. Yeah.
Mpaka sasa hivi hatujaona respond ya big artist ambao wako kwenye A-list artist labda au artist wengine wamefika. Uliwapa taarifa, najua kwenye mitandao ya kijamii imechafuka na nini, wenzako wanazungumziaje?
Wasanii wananisupport sana, hata nilivyotoa ile cover ambayo nikiwaambia watu kwamba kesho nafungua duka, walinisupport, waliposti na kuonyesha love. Na pia kama nilivyosema sasa hivi ni asubuhi, sijui unanielewa, sijui unanielewa. Wasanii watapita. Kwa mimi nina ushikaji na wasanii wengi sana. Watapita kushow love na kusupport. Pita kuweza kuniungisha, hata usiponiungisha ni upendo pia. Kwa hiyo nafikiri wataanza kuingia baada ya mmoja na yani wataanza kuingia. Sasa hivi ni asubuhi, na nafikiri mimi nimekuja mimi kwanza ni deal na wateja kwanza, niwauzie mwenyewe, tupige picha, tufurahi. Lakini wasanii leo watakuwepo hapa na watakuja wengi tu kibao, na wasanii wenyewe wakubwa, hata wasanii wadogo pia nawakaribisha waje tupige story, waje wanunue nguo, waniungishe. Yeah.
Uko too much money, lakini inaitwa WhozuEmpire. Hii WhozuEmpire itaenda mbali zaidi, labda kuanza kusign artist, itaanza kufanya mission nyingine tofauti, au WhozuEmpire ina base tu na business alafu too much money ina deal na vitu vingine?
Nafikiri WhozuEmpire ina base na biashara. Ni duka la nguo. Ni duka la WHOZU la nguo ambalo ni unisex fashion. Yani ina base kwenye wanaume na ina base pia kwa wanawake. Haihusiani na Too Much Money. Mimi Too Much Money ni label. Mimi nipo kwenye label ya Too Much Money. Kwa kuna utofauti wa Too Much Money na utofauti wa WhozuEmpire. Lakini Too Much Money ndio imenipa WhozuEmpire. Kwa sababu nilivyoingia Too Much Money na kusaini mkataba, nilipewa nini payment fee. Kwa ile payment fee mimi ndo nimechagua kwamba hii hela kuliko niitumie vibaya, bora nijaribu kuwekeza kwenye biashara, maybe itazalisha zaidi na zaidi na zaidi. Kwa baadaye WhozuEmpire inaweza ikaja kuwa duka kubwa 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 kubwa, ikaenea Tanzania nzima, sio Dar es Salaam tu. Kwa sasa nipo Dar es Salaam, ila baadaye inaweza likawepo tu Dar es Salaam, Moshi, Mwanza, wapi, mikoa mbalimbali. Ila kwa sasa hivi nimeanzia hapa hapa Dar es Salaam. Yeah.
Okay, plani za 2020 kwenye game hii ni business, tumezungumza kiasi. Ikoje?
Nafikiri plan ni kubwa. Plani ziko vizuri, na ndo tumeanza mwaka, na nafikiri ndo project yangu ya kwanza ambayo nimeikamilisha ilikuwa ni kufungua kwanza duka. Alafu mambo mengine yataendelea. Ni plani ambayo huu ndo mwaka ambao nafikiri hata zile collabo, mimi ni msanii ambaye sijafanya collabo nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri ni mwaka ambao pia hata collabo zangu zitaanza kutoka the East Africa, the West Africa. So mashabiki zangu waendelee kunisupport na wawe karibu na mimi kama walivyokuwa wananisupport zamani. Pia hata kwenye biashara naomba waendelee kunisupport, media pia waendelee pia kunisupport. Yeah.
Big time bro.
Bless up bro. Shukran.